Wangu. Umesikia? Akija kausha, kausha. Sasa nisikilize ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu Kasongo.
Ndio.
Umeelewa? Wewe mwanaume mwenzangu.
Sawa.
Nikiwa na maana kwamba mimi bwana na wiki moja sijarudi kwa shemeji yako. Umeelewa? Na chuchu konzi mtoto fulani hivi, mtoto wa Kizaramo.
Na mambo yako hayo.
Anajua vitu vyote.
Vitu vyako hivyo
Ana nakula vizuri tu. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu bwana, mimi nasafiri naelekea mkoani. Kwenye mambo yetu ya tiba ya asili. Sio mimi si mwana biashara bila tiba ya asili uende. Kwa hiyo kitendo cha kufika pale bwana ndugu yangu, mimi na wiki na ile nyumba ni mpya.
Nakubali.
Kwa hiyo nikapiga hesabu nikaona bora nije kuchukua furniture kwako, kwa bwana China Marangi, ili nikampatie yule mtoto wa Kizaramo tuendelee kuishi vizuri.
Ipo zote, vitu vyote.
Umeelewa?
Ndio.
Japokuwa nyumbani tunalala kwenye godoro na mke wangu anavumilia. Ila yule mtoto wa Kizaramo hapana, namjazia furniture zote ndani. Oya, mke wangu yule. Sasa anakuja huko, eh?
Safi ndugu yangu hapo sawa hapo.
Hii, kuna nafasi? Umesikia? Akija kausha, kausha.
Karibu shemeji.
Asante.
Mambo.
Poa.
Sema, karibu. Karibu shemeji, naona leo umenitembelea.
Kama nilimwona mume wangu humu.
Sio kweli mama. Kwa niko peke yangu.